Jitihada za dhati na za kina za utatuzi wa kero zinazoendelea kufanywa na mbunge jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu, ambapo amewasilisha bungeni kero za maji na miundombinu ya maji zinazoikabili jimbo la Kwela kwa kuuliza maswali ya lini kero hizo zitakwisha na kufanyiwa utatuzi na kutaka majibu ya msingi ya serikali kupitia wizara husika itakazoweza kuleta tija na haja ya utatuzi wa kero hizo jimboni hapo.
Ni lini au serikali na mpango gani wa kutanua mradi wa maji wa mji mdogo wa Laela ili uweze kupeleka katika kata ya Mnokola na Miangalua, kwa sababu hivyo visima vimeshindwa kukidhi mahitaji ya wananchi katika kata hizo? Swali la pili, katika tarafa ya Kipeta ambayo ina kata ya Kapenta, Kaoze, Kilangawana, Kipeta ni kata ambazo zimekuwa na shida ya maji kwa takriban tangia uhuru wa nchi hii.
Naibu Waziri kwa niaba ya Waziri wa Maji Mheshimiwa Injinia Mary Prisca Wilfred Mahundi ametoa majibu ya msingi ya serikali kwa niaba ya serikali na alikuwa na haya ya kusema.
Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge wa Kwela, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa maji katika kata ya Mlangarua na Mlokola ni asilimia 51.2. Kata hizi ya Mlangarua inapata huduma ya maji safi kupitia mradi wa maji ya skimu wa Mlangarua wa visima virefu vinavyohudumia vijiji vya Mlangarua, Tunko, Movi, Kavifuti na Mpako vya kata hiyo na kijiji cha Mnokola kilichopo katika kata ya Mnokola. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha hali ya upatikanaji wa maji halmashauri ya wilaya Sumbawanga inazidi kuimarika, serikali imeendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji ambapo kwa mwaka wa fedha 2020/21 jumla ya miradi mitano ya maji imetekelezwa na kukamilika katika vijiji vya Nankanga na Sakalilo kata ya Ilemba, Milepa na Kisa kata ya Milepa, Kizungu kata ya Muze, na miradi minne ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji katika kata ya Mtoisa, Ikozi, Msanda Muungano na Mufinga. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 2.76 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 18 ya maji katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Aidha, serikali itatoa fedha kwa kuzingatia miongozo ya kupeleka fedha za utekelezaji wa miradi itakayopangwa katika bajeti husika. Mpango wa kusambaza maji kutokana na vyanzo mbalimbali tulivyonavyo tunao na tutahakikisha tunafanya hivyo hivyo, pamoja na chanzo hiki cha Raela pia tutakwenda kukifanyia kazi mwaka ujao wa fedha.
Kumekuwa na shida ya muda mrefu ya maji katika tarafa ya Kipeta, kata za Kapenta, Kaoze, Kilangawana na Kipeta, jimbo la Kwela, halmashauri ya Sumbawanga vijijini. Hivyo Mheshimiwa Deus Sangu ameiomba serikali kuwekea mkazo umaliziaji wa miradi ya maji na uanzishwaji wa miradi mipya katika jimbo hilo ili kunusuru adha na kero zinazowakabili wananchi katika jimbo hilo. Nikiripoti kutoka habari jimboni leo, ndimi Asher Bernard Mfaume, Ukuu TV. Ukuu TV, the choice you deserve.